Tangu harusi imeanza mpaka imeisha hawakupiga busu hata moja. Ni maneno ya wadau ambao wamekuwa wakitoa maoni tofauti tofauti baada ya Aziz Ki kuweza kufunga ndoa na Hamisa Mobetto, ambapo kutoka kwa dada mmoja kupitia mtandao wa TikTok na Instagram amechapisha video akisema kwamba sio Aziz Ki aliyemuoa Hamisa Mobetto, bali Aziz Ki amesimamia nafasi ya kiongozi wake mmoja kwenye klabu ya Yanga. Kwa mjibu wa mwanadada huyo, anasema moja ya kigezo ambacho alitoa mwanadada huyo ni kwamba tangu harusi ya Hamisa na Aziz Ki imeanza na kumalizika hadi sherehe zote zimepita, Aziz Ki na Hamisa hawakuwahi hawakubusiana, hawakukisi. Mliofuatilia harusi live mtuambieni ukweli, je, ni kweli walikisi au hawakukisi? Kiutaratibu inawezekana harusi kuanza mpaka kuisha hadi sherehe bila kubusu? Wengi wanadai kwamba kuna kiongozi mmoja wa klabu ya Yanga ambaye amemwomba Aziz Ki aweze kumsimamia kwa kuwa kwa mujibu wa dini ya Kiislamu inaruhusu kama ndugu anataka kumwoa mwanamke hayupo, basi huwa anaruhusiwa ndugu wa jirani kuweza kuchukua majukumu yale na kuweza kufanya kama anavyofanya ambavyo angefanya bwana harusi. Kwa mujibu wa mdada huyo anadai kwamba Aziz Ki ameweza kuisimamia tu hiyo ndoa, ila kusimamia hiyo ndoa, yani kusimama hiyo nafasi kwa ajili ya huyo kiongozi ambaye ameweza kumwambia Aziz Ki aweze kusimama, ila ndoa sio ya Aziz Ki pamoja na Mobetto, ila ni ndoa ya Mobetto pamoja na huyo kiongozi ambaye mwanadada huyo hakuweza kumweka wazi huyo kiongozi ni nani ambaye Aziz Ki kasimama badala yake. Na ndio maana kutoka mwanzo wa ndoa, kutoka mwanzo wa harusi yao hadi mwisho hakuna hata sehemu ambayo wameweza kukisi, kitu ambacho wengi wanadai kwamba sio kitu cha kawaida, harusi inaanza mpaka mwisho bila wanandoa kuweza kukisi, kwa kuwa Aziz Ki hakuweza kukisi kwa kuwa aliogopa kwamba akasimama nafasi tu ya mtu, hivi sio rahisi kuweza kukisi au kuweza kupiga busu na mke wa mtu kwa kuwa umesimama tu kwa niaba yake.